Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo Wakaazi Kaunti ya Bungoma wamempongeza Gavana wa Bungoma Ken Lusaka baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika baraza lake la mawaziri. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala, wakazi hao wamewataka mawaziri hao kufanya kazi kwa bidii.
When I took my oath of office, I promised that good governance would be the pillar upon which my administration rests. It is in this regard that I have found it necessary to make changes to my executive guided by Article 179(2) and 6 of the Constitution of Kenya 2010 and Section 30, 31C and 45 of the County Government Act 2012.
Katika mabadiliko yake, gavana wa Bungoma alianza kwa kumhamisha Herbert Kibunguchy kutoka idara ya maji hadi kwenye idara ya kilimo ambayo ilikuwa chini yake Daktari Monica Fedha.
I therefore wish to announce the following changes in my executive. 1. Ministry of Agriculture, Livestock, Irrigation, Fisheries and Cooperative Development will be Engineer Herbert Wanjala Kibunguchy. 2. Education and Vocational Training. The CEC member will be Benedict Eshiromo Emachar and Chief Officer will be Sam Nalwa Wanjala. 3. Health and Sanitation. The CEC member will be Caroline Halai Makali. Chief Officer will be Dr. Magrina Mayama.
Na katika usimamizi wa umma, bosi wa kaunti alimhamisha Benedict Machar hadi kwenye idara ya kilimo, huku Caroline Halai akihama kutoka biashara hadi wizara ya afya. Dr. Andrew Wekesa alihamishwa kutoka idara ya afya hadi idara ya maji, na huku Monica Fedha akihamia michezo na utamaduni.
Water, Natural Resources, Environment, Tourism and Climate Change. The CEC member will be Dr. Andrew Wekesa Wamalwa. The chief officers will be as follows: Water and Natural Resources, Stephen Mahanu. Environment, Tourism and Climate Change, Nicholas Kiboi.
Gavana Lusaka alisema nikinukuu kuwa mabadiliko haya yanalenga kuboresha utoaji wa huduma na kuinua viwango tofauti vya maafisa wake. Gavana Lusaka aliendelea kwa kutaja maafisa wakuu wapya walioteuliwa kutoka maeneo bunge tofauti katika kaunti ya Bungoma. Wananchi walitoa maoni yao kuhusu mabadiliko ya baraza la mawaziri la kaunti.
I want first to say that congratulations, Mr. Governor, for doing these reshuffles because they have come just at a time when Kenyans are still going through a lot. Na wale mawaziri ambao pia wamepelekwa department tofauti, like I have seen Kibunguchy, Halai. Can you ensure that you maintain, you focus on what you are doing? Can you render your services as required? Because you people, you are sworn in. You are sworn in as leaders and leaders should bring change.
Naitwa Bernard Sirengo na gavana wetu Ken Lusaka kubadilisha hao mawaziri pia ni jambo muhimu, ni kwa sababu alikuwa anaona labda wa perform kwa wananchi wa kawaida kama sisi, kwa sababu sisi ndio tulimchagua na tunahitaji hao sisi tupate nini, tupate watuhudumie sisi, unaona, haswa kama upande wa agriculture, ya pili upande wa education, tunahitaji basari ziende kwa wanafunzi wetu, na hiyo tu ndio jambo mimi nazingatia.
Lakini namshukuru sana katika teuzi ambaye amefanya kwa kufanya mabadiliko pale. Alifanya hii mabadiliko si kwa nia yake, kwa nia ya wananchi ambao anawaongoza kwa ile msukumo. Kwa sababu Lusaka mimi nilikuwa najua huyu sio yule wa 2013 2017, huyu ni tofauti, hakai kwa ofisi, lakini anapata habari zote ambazo zinaendelea. Mimi nitasema hivi, katika teuzi ambayo amefanya, kwanza Mungu amsaidie kwa hilo. Moja, amsaidie kwa kukubalika na watu ya Bungoma, watu wasio wanamchukia kwamba yeye ni governor wa masafari vile amebandika Mheshimiwa Rais. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Lusaka kwa teuzi ambaye amefanya na kila amenifanyia mimi kuweka huyo Muislamu katika hiyo wizara. Kama ni Muislamu wa ukweli, amsaidie Lusaka, si kumweka pale kwa maslahi yake, siko kuweka yeye kwa maslahi ya huyo Muislamu, asaidie Lusaka katika ile ambaye amefanya.
Wananchi wamewataka wale mawaziri wapya waliochaguliwa na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka kuweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo, ikizingatiwa kwamba wananchi hao wanataka huduma iweze kufika katika mashinani. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.